Maverick Aoko anafanya Robert Alai anataka kupiga Babu Owino risasi. Robert Alai, the path that you are using is very skiddy for you. Hiyo vita yenye umeanza, sisi kama vijana wa Babu hautaweza, na hatuwezi kukuona penye uko as an MCA mwenye alielectiwa na kura sijui haifiki hata 5,000. Kwa majina kamili, mimi naitwa Enoch Odhiambo. Nataka kuanza na hii kisa cha Babu Owino na huyu MCA wa Kileleshwa ambaye anaitwa Robert Alai. Robert Alai, kama uko na beef na Babu Owino, I think Babu is far much beyond you. Wewe kulinganisha wewe na Babu ni kama kulinganisha usiku na mchana, kwa sababu tukiangalia wewe hauna any impact na hiyo vita yenye umeanza, Mr. Robert Alai, you're so ignorant of what you are doing. I think you need some good advisors because ukiangalia ya kwanza, huyu Robert Alai ndiye alianza kutukana Babu hata before Raila Amolo Odinga kufe. Yeye ndiye alikuwa ameanza kutusi Babu wakati ambapo Babu alideclare anaenda kupata governor wa Nairobi City County. Wakati Baba alikufa, Robert Alai alianza kuita Babu Owino Patel. Na Babu Owino, being an intellect and being a lawyer, someone who is well composed politically, hasn't ever responded to this fool. Babu Owino hajaongelesha huyu mtu, amenyamaza tu. Robert Alai is attacking Babu Owino on the basis of someone mwenye hata a grown up. Maverick Aoko anafanya Robert Alai anataka kupiga Babu Owino risasi. Robert Alai, the path that you are using is very skiddy for you. Hiyo vita yenye umeanza, sisi kama vijana wa Babu hautaweza, na hatuwezi kukuona penye uko as an MCA mwenye alielectiwa na kura sijui haifiki hata 5,000. Unaanza kupiga two term MP mwenye amekula Embakasi East for two terms. Wewe ni nani, Robert Alai? Shida yako na Babu Owino ni gani? Kama unataka kuwa Luo Kingpin, Robert Alai, ambapo huwezi kuwa because hata tukikuangalia we mwenyewe unakaa kama Mluhya. You don't even depict the Luo culture. Hukai Mjaluo, Robert Alai, wewe sijui wewe hata ni kabila gani? Kama unataka kukua Luo Kingpin, Mr. Robert Alai, I think you are free to start campaigning for Luo Kingpin. Mr. Robert Alai, if you want to be the governor of Nairobi, it is high time uanze campaign zako. But one thing we have to assure you, Mr. Robert Alai, achana na Babu Owino. Achana na Babu Owino. Mr. Robert Alai, achana na Babu Owino. Kwa sababu tukikuangalia the allegations mwenye alileta ni Aoko. Aoko alisema watu wa pikipiki wanadinya bibi yako. Mbona unakasirika? Why can't you go to court and challenge Aoko? Kama ni uongo, si uende kotini. Furthermore, Aoko alikufanyia kazi. Aoko worked for you. Aoko knows all your secrets. Kama amesema mtu wa pikipiki anakula bibi yako, mbona unakasirika? Na Babu anahusiana aje na hiyo dili yako na Aoko? Sisi kama fanatical followers, sisi kama ground boys, sisi kama vijana wa Babu, Raila Amolo Odinga akienda alituacha kwa mkono ya Babu. Hatupingi kiongozi yeyote mwenye atakuja. Sisi hatuna shida na kiongozi yeyote mwenye atakuja, lakini ule kiongozi ambaye tunasimama naye kidete, ule kiongozi ambaye tunajua, ule kiongozi ambaye Raila Amolo Odinga alituacha kwake was none other than Babu Owino. Raila before akufe, Raila alisema hana shida na Babu Owino. Raila anajua that Babu Owino is the best person mwenye angeweza kutupeleka mbele kama Wajaluo to the next level. Robert Alai, wewe kama wewe ni Mjaluo na ushasema that Babu Owino ni Muhindi, so wachane na yeye. Why can't you support other Luo leaders? We have got the likes of John Mbadi. We have got the likes of Gladys Wanga. You are also purporting yourself to be a leader, but just a mere MCA. Robert Alai, what you are doing is very wrong. We have to call you to order. And in fact, the government of Kenya Headed by His Right Honorable William Samoei Ruto, Mr. Alai must be disarmed. That guy is a goon. Mr. Alai is a threat to the security of this country. Robert Alai want to burn this country. Robert Alai, what will you achieve? Utasaidika nini? Robert Alai, utasaidika nini ukiua Babu Owino? Babu Owino mwenyewe hata jui bibi yake anaitwa nani. Babu was just in an hotel chilling. Why do you follow him? What plans do you have with Babu Owino? Because we have seen this rift never started yesterday. You are the first person who claimed that Babu Owino ni Muhindi. Yet Babu alisema tu anataka kiti ya gavana ya Nairobi. Babu hakuna popote penye amesema anataka kukuwa looking pin. Babu hakuna popote penye amesema anataka kukuwa president ya nchi ya Kenya saizi. Sisi penye tumesimama, and this is our take, kama vijana na kama diehard supporters wa Raila Amolo Odinga, sisi tulisema ule mtu mwenye alikuwa anasimama na Raila ndio tuna support. Babu Owino is the first MP mwenye amekampeni na Raila Amolo Odinga in 290 constituencies wakati Raila alikuwa anatafuta uchaguzi. Babu Owino is the first leader mwenye ameenda kotini kuchallenge presidential elections za Raila Amolo Odinga. Babu Owino ndio wakati ambao tulikuwa tunaenda hata hii ya jana, hii ya Sufuria Movement. Babu Owino ndiye alikuwa anatumia influence yake kuleta vijana katika maandamano. Leo hii mnapinga Babu Owino mkishajua kuwa yeye ndio the next kingpin. Babu hajasema, ni sisi tumesema. It's either you come for us than going for Babu. Mimi penye nimesimama kama Enoch Odhiambo, nataka kusema hivi, nitasimama na Babu Owino, nitapambana na Babu Owino, nitatetea Babu Owino kwa yale yote ambayo anafanya, lakini hatutaruhusu huyu MCA mwenye ni one term harudi tena kutishia Babu Owino. Mr. Alai, the war you've chosen is a war that you are not going to finish. In fact, right now we want to expose you because we know all your shoddy deals you are doing. We know you in person. Huwezi kuwa na beef na mtu mwenye amekushinda, na wewe hata ni kijana mdogo sana. Kama Babu alitishia Uhuru, Babu akiwa president wa University of Nairobi aliandika barua yenye hata Barack Obama, the president of the United States of America, had to recognize. Barack Obama knows who Babu Owino is in this city called Nairobi. Sasa wewe MCA wa Kileleshwa, mwenye anakuliwa bibi na mtu wa pikipiki, mwenye hatujui kama nguvu zake za kiume zinafanya kazi, mbona ufeel offended? Na Babu mwenyewe hakuna penye amesema ati mtu wa pikipiki anakula bibi yako. Ni Maverick Aoko. Why can't you attack Aoko? Kama Aoko umemwogopa, sasa Babu utawezana naye kweli? Babu hatapambana na wewe. Sisi kama wafuasi wa Babu Owino tunataka kuambia Babu Owino yale ambayo yamefanyika, we are very sorry and it shall never go like that. We will never let you down as your foot soldiers. Babu Owino, everything is okay. You are so prayerful these days and we are there to support you. In whichever thing you are going to do, sisi tuko nyuma yako. Watu wa ODM wakitaka kutoke ODM, Babu Owino, sisi kama Wajaluo, sisi kama professionals, sisi kama vijana tutasimama na wewe, lakini kile ambacho hatutafanya ni kutusi kiongozi yeyote, kwa sababu Babu ile kitu anataka ni gava ya Nairobi. Siasa ya kukuja mbele tutapanga. Sasa hakuna haja tutusiane na hawa viongozi kwa sababu tunajua wao si competitors wetu. Mtu mwenye tuko nayo na shida ni Sakaja, aende nyumbani. Akishaenda nyumbani, Nairobi to be brought to order. And the only person who can do that is Babu Owino. If ODM is going to dismiss your bid for this election, Babu Owino, we are very ready to stand with you in whichever way. Now ODM, it is high time that we change the perception on how we see these young people. Vile baba alikuwa anafanya kampeni zake, vile baba alikuwa anafanya mambo yake, Hakuna mtu mmoja, hakuna mtu hata moja mwenye anaweza fanya vitu zenye Baba alikuwa anafanya. ODM laid in the hands of Baba.